Lakini iko safari ya kifo yenyewe haiahirishiki, yenyewe haiahirishiki. Safari ya kifo haiahirishiki, yenyewe haiahirishiki. Ndio maana kama kuna safari ambayo mwanadamu ilimpasa ajipange, basi ni kwa habari ya kupita chini ya hili jua. Lazima ungejipanga sawasawa kwa habari ya kupita chini ya hili jua. Kauli yangu kubwa ni moja, ya kwamba ziko basi mbili mbele yako, iko basi ya mauti, iko na basi ya uzima. Lakini ukikata tiketi katika basi ya Kristo unakuwa uko salama. Sisi wanadamu ni wa kawaida. Sisi wanadamu tuna nguvu, sisi wanadamu tuna viburi tukiwa na afya, lakini wanadamu tukikutana na shida utatuonea huruma, tunakuwa na ukiri wa kumtaja Mungu tu. Hem, jaribu kwenda hospitali pale, kila mmoja anasema mimi nikitoka hapa taokoka, mimi nikitoka hapa taokoka. Sikiliza nikwambie, maisha yako lazima ungejua ya kwamba wewe unamhitaji Mungu kuliko chochote. Maisha yako yanamhitaji Mungu kuliko chochote. Maisha yako yanamhitaji Mungu kuliko chochote. Watu wa Mungu, sisi tunasafiri. Sisi tunasafiri. Ndio maana mwanadamu akiambiwa twende, twende ufike na salama, anashangilia kwa sababu sisi ni wapitaji. Sisi sio kwetu hapa. Hapa duniani sio kwetu, tunapita, tunasafiri. Naomba nikwambie kwamba maandiko yanasema tutaishi miaka 70 tukiwa na nguvu miaka 80, lakini kule jehanamu ni kuungua milele na milele. Unaweza ukauliza, wewe mhubiri, na maana hutapita? Utapita, lakini Biblia inasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Anasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana wanakwenda kupumzika na matendo yao yakiambatana nao. Heri wafu wafao katika Bwana, heri wafu wafao katika Bwana. Nikiangalia mwanangu hapa amelala katika Kristo Yesu, amelala katika Kristo Yesu, amelala katika Kristo Yesu. Maandiko yanasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana anakwenda kupumzika na matendo yao yakiambatana nao, yakiambatana nao. Wewe leo ukiondoka leo, tutasoma maandiko hayo juu yako. Wewe leo ukiondoka, si tutasema heri wafu wafao katika pombe, si tunasema heri wafu wafao katika uzinzi, lakini Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana wanakwenda kupumzika na matendo yao. Kithibitisho chako kitaambatana na wewe, kitaambatana na wewe. Ni heri maisha yako ungemkabidhi Kristo wakati una nguvu. Sikiliza, wokovu ni wa mtu yeyote mwenye mwili. Wokovu wa mtu yeyote mwenye mwili. Nimekuambia hakuna kazi ulionayo itakufanya usiwe msafiri. Hakuna kutokuwa na kazi kutakufanya usiwe msafiri. Huwe mkulima utapita tu, huwe tajiri utapita tu, huwe masikini utapita tu. Hakuna kitu kinachogeuza kwamba mtu asipite chini ya jua. Huwe mwalimu utapita tu, yaani huwe mtu yoyote utapita tu. Huwe mfanyabiashara kama mimi utapita tu, utapita tu. Hakuna kitu kinachoweza kugeuza mwanadamu asipite chini ya jua. Hakuna. Iwe una sura nzuri utapita, iwe una sura mbaya utapita. Lakini najiuliza, katika kupita kwako umejipangaje? Umempokea Kristo? Una Yesu ndani yako? Una Yesu ndani yako? Yesu anagonga mlango leo. Ukifungua moyo ataingia. Ukifungua moyo ataingia. Ataingia. Ataingia, atabadili maisha yako, atabadili historia yako. Maisha bila Yesu ni tabu. Maisha bila Yesu ni mateso. Maisha bila Yesu ni kilio. Kama hujampata Yesu, maisha bado hajaanza. Kama hujapata Yesu, maisha bado hajaanza, bado. Bado hata kama na miaka 80, kama una Yesu bado. Biblia inasema kwamba tunazaliwa mara ya pili. Kama una Yesu bado hujaanza maisha. Hata kama unatembelea fimbo umekuwa mzee, lakini bado hujaanza maisha. Maisha ni Yesu. Yesu ndiyo maisha. Yesu.
Ndio maisha. Hakuna ujanja wote kwenye dhambi. Hakuna ujanja wote kwenye dhambi. Hakuna ujanja wote kwenye dhambi. Hii dunia ilikuwako na watu, sio wao wa kwanza kuishi. Walikuwako watu wana viburi, walikuwako watu wana kejeli, walikuwako watu wanadharau Injili, lakini wako wapi? Wako wapi? Nyumba zimebaki magofu, wako wapi? Nyumba zimebaki kwa nyumba za panya, wako wapi? Duniani tunapita.